Sisi kama ninavyosema kila siku kwamba tunapenda sana kuwasapoti vijana wa Kitanzania na sehemu yoyote ambayo tunakwenda, kijana yoyote ambaye anaonesha uwezo mkubwa, sisi kazi yetu kubwa ni kuwasapoti, na hiyo ndiyo dhima ama malengo ya mmiliki wa kampuni ya Kagera Sugar ambaye angependa kuwasaidia vijana na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kuja kwetu sisi hapa Arusha tulikutana na talent moja ambayo tuliona kwamba hii talent haifai kuendelea kuachwa hapa. Ni kama dhahabu ambayo inahitaji tu kusafishwa.
Ipo kwenye mchanga.
Yes, ipo kwenye mchanga. Kwa hiyo tumeiona na niwaambie tu wana Arusha kwamba sasa hivi Arusha mtakuwa na mwakilishi wenu hapo katika klabu ya Kagera Sugar, kwa sababu huyo kijana hatuwezi kumwacha na ninaamini huyo ni future ya Tanzania.
Anaitwa Lukmai eh?
Nisingependa kulitaja sana hilo jina, lakini niseme tu
Yeah.
Lukmai wako wengi lakini.
kwamba Lukmai wako wengi.
Lukmai wapo wengi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mtoto ambaye ana talent kubwa sana. Na nafikiri mkikaa siku moja kwenye TV zenu mkiona Kagera Sugar inacheza, mtakuja kusema kwamba ni kweli kiongozi umeongea kwamba mtoto ni mzuri na tumefanya ni kwa faida ya mkoa wa Arusha na mpira wao kwa ujumla.
Yeah. Kijana huyu mlimwona wapi Kagera Sugar? Nyinyi mnakaa Kagera, nyinyi mmemwona wapi mpaka mkavutiwa naye kocha Melis Medo akatamani kuwa naye pia?
Tumekuja kwa ajili ya kucheza na Coastal Union, tukawa tuna michezo yetu ya kirafiki, michezo midogo midogo, lakini pia tulipata kumshuhudia akicheza sehemu, tukavutiwa naye sana. Hatukutarajia kwamba tungeiona hiyo talenti katika yale mazingira.
Katika mazingira yale.
Kwa hiyo tulishtuka na tukasema kwamba huyu mtoto labda hata asiendelee kucheza kwa sababu labda watu wengine wanaweza wakamuona.
Watamuona tena. Yeah.
Lakini tukaambiwa kwamba kashacheza sana hapa barabarani na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa interested naye.
Amemwona.
Kwa hiyo sisi tulifarijika, tukamuita, tukaongea naye. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wana Arusha watamshuhudia Masai, Lukmai ni Masai eh?
Masai.
Masai huyo akizima pale namba 8 na namba 10. Ni mmoja kati ya watoto ambao humnyang'anyi mpira, afu ana akili sana.
Aha. Anagundi kwenye miguu.
Yes, kumuona Medo ananyanyuka anampigia mtu makofi na ananifuata ananiambia, CEO hakikisha huyu mtoto habaki Arusha, basi huyo ni mchezaji.
Aha. Yeah.